إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomsaidia duniani na akhera ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasai kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja. Kwenye swala la ibada hilo hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halizi na sahaba zake kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaokuwa tayari kufata mwenendo wake mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tayari tuko katika masiku 10 bora ya mwezi wa Dhul HIJJA. Kuona tumeadiriki ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kudiriki siku hizi. Ni neema iliyokuwa kubwa. Na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mtu ajipange kuitekeleza ibada ipasavyo. Haya masiku 10 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, nikimaanisha siku ya Eid, ni masiku bora kama nilivyozungumza kwenye darsa za nyuma kwamba hayana mfano kunako masiku mengine ya mwaka mzima, sawa na hadithi ile sahihi aliyozungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay. Rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza akisema kwamba hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima tendo jema analolitenda Muislamu ndani ya masiku hayo ahabbu ila Allah, Mungu analipenda zaidi kama lile ambalo utakalolitenda katika masiku haya, na Mungu analilipa maradufu na maradufu zaidi na zaidi. Maswahaba wakastaajabu kwa sababu wameshasoma vingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanaelewa kwamba Mtume aliwaonesha kwenye hadithi nyingi kwamba hakuna jema au ibada au amali saleh ambayo inashinda jihadi. Wakamuuliza Mtume, wala jihad fi sabilillah, yani unataka kutuambia kwamba matendo mema mengine kinyume ya jihadi atakayotenda mja ndani ya siku hizi yanashinda hata malipo ya mujahidi? Mtume akajibu akasema, wala aljihad fi sabilillah, yanashinda mujahidi, isipokuwa yule ambaye ataenda kupigana jihad akakusanya mali yake ili akaitumia kwenye jihad, alafu na akafa shahidi, mali yake yote ikatumika isirejei, pasibaki lolote, na pia na uhai wake ukawa umefikia mwisho hapo, akafa shahidi. Huyo kwa kuwa amepoteza viwili, uhai na mali, na vyote ni katika dharuriyatul khams. Huyo ndio atamshinda yule atakayetenda mema mengine ndani ya siku hizi 10. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusia Bila kuisahau nafsi yangu, jipange uzidishe ibada na hasa dhikri. Wale watu wanakuwa ni wazito sana kufanya dhikri. Kuna watu ambao adhkari wanazifanya fi duburi kuli swala, kila baada ya sala moja katika sala tano. Zidisha, hata ukiwa unapita barabarani si vibaya kufanya dhikri, ndio wakati wenyewe. Na haya masiku mtu anaweza kajiuliza, kwa nini haya masiku yalifadhilishwa kuliko masiku mengine, na kwa nini haya masiku ni bora kuliko masiku mengine? Kuna siri gani au ni kwa kipi? Maulama katika madhhabi ya Sunnah wal Jamaa walichunguza kwa kina, wengi miongoni mwao wakasema sababu iliyopelekea haya masiku, wallahu aalam, na Mungu ndiyo mjuzi zaidi, kwamba yawe ni bora kuliko masiku mengine ya mwaka mzima, lianna fiha tajtami'u min alibadat ma la tajtami'u fi ghairiha min alayam. Katika masiku haya aina nyingi za ibada utazikuta zimo, ibada ambazo kwenye masiku mengine ni vigumu kuzikuta zimekusanyika hivi. Ndani ya haya masiku hivi tunazungumza, kuna watu wanaswaumu, si wapo eh? Watu wanafunga siku 9, wapo, ingawa si sunna, lakini ni katika matendo mema, ila hajafunga Mtume siku 9. Naposema si sunna, nao watu wanajishtua, tunafanya bida, na kusudia hajafanya hivyo Mtume wetu Muhammad. Naam, si sunna, lakini ni katika matendo mema. Atakaofunga na wanaofunga watapata thawabu la shaka. Kuna watu wanafunga ndani ya masiku haya, kuna watu wanamtaja Mungu sana, hasa ukiwa Makkah al-Mukarrama. Allahu Akbar. Kila wanapoingia mahujaji na nini na nini, talbia iko mdomoni. Utawasikia wanaingia saa zote, labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Iko mdomoni mwao, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile hata huku wako watu wengi wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inasomwa sana, sala zinasaliwa kama kawaida. Ziadatu ala dhalik, katika nyakati hizi mwa haya masiku 10 ndio mna hija. Sasa hija inaanza tarehe 8 yaumu tarwiya, ni mwa haya masiku 10. Hija utaipata siku nyingine yote, ni mwa hizi siku 10. Bal sio tu hija, watu wenye kujitambua na kujielewa ndio wakati wanajipanga kutoa zaka, kwa sababu zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, na wengi wanapendeleaga kama hawakuitoa ndani ya Ramadhani kwa kutafuta ule ujira wa maradufu, wanaikawiza, wanaitoa ni mwezi wa Dhulhijja, kwa kuwa ni mwisho wa mwaka. Sio tu hilo, Allah ndani ya Qur'ani sema fasalli lirabbika wanhar. Nini maana yake? Sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wanhar. Vitabu vyote vya tafsiri vilizungumza kusema almuradu bisalati almadhkura fi hadhihi alaya, malengo na makusudio ya sala iliyotajwa hapo, fasalli lirabbik, sali kwa ajili ya Mola wako, ni salatul Eid, Eid al-Adha, ni sala ya laidi kubwa, laidi ya kuchinja, bidalil wanhar, kwa sababu hiyo inayofuata kwamba baada ya kuchinja, baada ya kusali kachinje. Na kawaida nyote mnaelewa kwamba vichinjwa vyetu tunavichinja ni baada ya sala nini? Ya laidi. Kwa hiyo kuchinja pia ni ibada iliyokuwa kubwa, na ndio maana haijuzu kuchinja bila kuchinja kwa ajili ya Allah. Jini au pepo likikuamrisha lazima unichinjie ndio nitatoka mwa huyu mwili, ukachinja unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika kuchinja tunasema bismillah, kwa jina la Allah, kwa ajili ya Allah, wallahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo naye ibada pia kuchinja ni mwaya masiku 10, sababu inaanza pia tarehe 10. Na sio tu hiyo, na sadaka, baki zaka, sadaka mwaya masiku 10 yamo. Ushahidi utaona, isipokuwa wa roho, lakini wenye kujitambua hakuna mtu anachinja mbuzi au kondoo alafu anakula yote kwake. Lazima atamegua hata kidogo, afanye nini? Hapo wengine atoe sadaka, ima rafiki zake, ima majirani, ima wasiojiweza.
Sawa jamani. Kwa hiyo ibada nyingi zimekusanyika ndani ya masiku haya, na ndio maana yakawa ni masiku bora. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithun sahih alizungumza Mtume akasema, ya ayuhan nas, wal muradu bin nas almuslimun, enyi watu, enyi Waislamu. Akasema Mtume, inna ala kulli ahli baitin, hakika kila watu wa nyumba yoyote, nyumba ambayo ndani wako Waislamu, fi kulli am, kwa kila mwaka, kila nyumba ambayo inapatikanika imo Waislamu, kwa kila mwaka udhiya, kunako laidi kubwa ni wajibu wa chinja. Ndio maana inapendeza unapokuwa mnaishi nyumbani pale, hata kama wengine bado mko mabachala hamjaoa, lakini una uwezo wa kununua mbuzi hiyo 300,000 4 unayo. Hata kama baba atanunua, na we si vibaya ununue. Hata kama mama atanunua, na we si vibaya ununue. Ikishindikana na kulialia sana, hali ni ngumu, basi japo mmoja katika hiyo nyumba nzima anunue. Almuhimu kichinjwa kipatikane. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kuna kitu kimoja ambacho mashekhe wametufunza sana, lakini watu tunakipita tu. Hivi mlishakaa mkatafakari kama siku ile kisu kingepita kwenye koo ya Ismail alayhi salatu wassalam, mlishakaa mkatafakari yenye ingefuata huko nyuma? Allah subhanahu wa ta'ala anajua yatakayotokea fi mustakbal. Mungu anajua, alijua watakuja watu kama wewe na mimi katika ummati Muhammad sallam, watu wagumu, watu wenye imani, wakati fulani imepanda, wakati fulani imeshuka, wagararizi, wajuaji. Alijua hivyo Allah kama watakuwepo watu kama nyinyi. Akaona hiki kisu kikipita huyu akafa huyu. Maadama itakuwa ni sunna kila mzazi kumchinja mwanaye, tena mwanaye mkubwa, maana Ismaili ndio alikuwa mkubwa, tena mwanaye wa kwanza, Ismaili ndio alikuwa wa kwake wa kwanza, ili na mwaka mwingine kama idirika angechinja wengine, tungeweza kuwachinja watoto wetu. Hii dini si kila mtu angeikimbia. Allah akatutolea fidia. Allah asichinje huyo, juu kuna watu watashindwa huko kondoi, ili iwe suna kwa hao watu pia, na wao wanachinja na kondoo tushindwe. Alafu tunashindwa na hela ipo, si kwamba tunashindwa hakuna, tunashindwa na watu pesa wanazo. Kwa wale ambao hawana, usisikitiki sana kama kweli huna, usisikitiki sana, kwa sababu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama zake mtume, kwa huruma na mapenzi aliyopenda umma wake wa Kiislamu, mtume ilifikia siku akachinja kondoo hizo mbili kabambi, zimeeneza masharti. Mmoja akamwambia Mungu, ya Rabbi, hii naichinja niaba yangu na familia yangu Waislamu, na hii nyingine naichinja kwa niaba ya kila Muislamu kwenye umma wangu atakayekuwa na nia ya kuchinja halafu hakupata uwezo. Allah akampokelea. Huyo ndiyo Mtume Muhammad ambaye kilio chake wakati wote ilikuwa ni ummati, ummati, ummati. Hata kwenye ibada hakutusahau. Mtume wetu Muhammad, kwa kuwa alielewa mafunzo ya dini zaidi ya mimi na wewe, akasema hivi, man kana lahu si'a, Muislamu yoyote atakayekuwa na uwezo, walam yudahi, Muislamu yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja, ana uwezo wa kununua kichinjwa, kisha akaacha kuchinja kwa kusudi, Mtume anasema hivi, fala yaqrabanna musallana, huyo hata kwenye sala yetu ya laidi, kwenye uwanja wa laidi asiji, asisogei, asiwepo. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna mafunzo. Kuja kwenye uwanja wa laidi, kuja kwenye uwanja wa laidi ni sunnatul muakkada lirijali wan nisa, ni suna ya nguvu Kwa wanamume na wanawake. Bidalil, kwa dalili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupangia sheria kwamba hata kina mama ambao wako katika siku zao, hata kina mama ambao hawako tahir, hawako wasafi, ambaye inaeleweka waijuzu kwa kusali, lakini Mtume anambia kwenye sala ya Laidi waje uwanjani, waje. Kwa kuwa sala ndio inaanzaga, hutuba inakuja nyuma. Wakati wa sala wao hawatasali kwa sababu hawako wasafi, ili wafate nini? Hutuba. Kutokana na umuhimu wa kuja uwanjani, Mtume anasema na wale ambao haijuzu kusali kwa udhuru wa sheria waje. Alafu Mtume anayejua zaidi ndio anasema yoyote ambaye ana uwezo wa kuchinja kisha akaacha kuchinja kwa kusudi asifanye nini? Asije. Wewe unachukua tu ni jambo la kawaida. Kuna watu hivyo wamekaa wanasubiri sijui ng'ombe zitoke Uturuki, wakati na mnajua vizuri kama itikadi ya Waturuki wale, sijui kama mnaelewa hilo. Itikadi ya wale jamaa sio sisi. Mnapenda kula tu. Mnapenda tu kutafuna, wale sio wenzetu wale. Wale sio wenzetu. Ingawa nyama zao mnachukua tu sana. Chakula hakina haramu wote. Lakini kuna watu hivi sasa wamekaa ndio wanasubiria kwamba yeye wale jamaa watazileta. Na wengine wameshaanza kuuliza uliza wana msitusahau. Subhanallah. Ya akhi, chinja. Wallahi nakuhusia bila kusahau nafsi yangu, chinja. Faida kubwa itarudia kwako. Tena usia wangu kwako, kama una uwezo wa kuchinja ng'ombe, chinja ng'ombe. Dini imekutupangia ng'ombe dume wa sawa sawa. Nunua ng'ombe. Basi ng'ombe ni franga ngapi? Umar ni hela ngapi? Milioni 4, milioni 5. Ndio nini? Ikiwa nyingi sana najua 5 haitazidi. Naona vijana wanatikisha vichwa maana kileo ni mahari tu kwa milioni 4, 4.5, 5. Kwa ajili ya Allah unanunua ng'ombe peke yako bila ya kuchanga wala nini. Unachinja, unachukua sehemu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine alisema fakulu wadakhiru. Sema hivyo Mtume, kuleni na zingine wekeni. Sio lazima ule. Maana kuna watu wengine waharibifu, hata mtu anakutana amechinja kondoo mbuzi, wanaila saa 6 inaisha, afu jioni unasikia anauliza kanueni budagaa kuzero. Hakuna masuala ya budagaa. Jamani, Mtume amesema ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Mtume amesema ayamu tashrik, zile siku tatu zinazofuata siku ya kwanza, zile tatu, tarehe 11, 12, 13. Watoto wanajua sana zaidi ya watu wakubwa. Hao watoto wetu ukiwauliza laidi kubwa ni siku ngapi baba? Laidi kubwa mnatembeaga siku ngapi laidi? Ngapi? 4. Watoto wanajua kama ni 4. Wewe huwezi kuvijua. Wewe umekuwa. Wanakuambia laidi ndogo papa ni siku hizo. Laidi kubwa ni siku hizo. Wanavijua. Hizi 4 ni ile siku ya kwanza ya kuchinja na siku tatu baadaye. Ndio 4. Kwa hiyo hizi tatu baadaye ndio zinaitwa ayamu tashrik. Mtume anasema hizi siku hizi, anasema ni ayamu aklin, ni siku za kula. Kula nini? Nyama. Yaani hata ukichomoka kidogo barabarani una mnofu wako kwa unatafuna tafuna. Suna. Ukiingia pia unatafuna. Anasema Mtume ayamu ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah. Sawa jamani, unachinja ng'ombe hivyo. Mtume akatujua bi abi wa ummi, akajua kuna watu huku watakuja katika umma wangu wajuaji, alafu wagumu kujitoa chao. Akawaambia Mtume, sikieni niwaambie, kwa yule mwenye uwezo ng'ombe achinje peke yake. Akiona hali ni ngumu, amsogelee mwenzake, wachangie wako hao. Wakipiga hesabu wakaona zile milioni 4 5 za marudi ni nyingi, amtafute wengine wawe hao. Wakiona bado maji ni marefu, wasogee pia watafute wengine wawe wangapi? Imeshindikana kabisa, waongeze wengine, wamekuwa wangapi?
Imekashindikana kabisa, haiwezekani, wasiache, tafuteni wengine muongeze moyo wangapi? Hali imeonekana sasa hapa bado uwezo ni mdogo tu. Mtume akasema 7. Kisha baada ya 7 Mtume akafunga. Maana alijua kama angeacha wazi kaka, mngeenda mpaka 50. Tabia ujuaji wa watu. Na zile hoja zenu inamal amali mngeenda huko. Mtume akasema maximum 7. Imeshindikana sasa. Pamoja na kuwa mmeenea 7, lakini uwezo unaona hiyo milioni 4 haiwezekani. Kaka acha kuchangia, kanunue mbuzi au kondoo. Alafu kwenye mbuzi au kondoo Mtume akasema hakuna vya kuchangia. Msileti ujuaji. Shekhe kakondoo na kwa tuwezi kuchangia, maana 400,000 ni maji marefu. Hauwezi peke yako, acha, Mtume aishakuchinjia. Imeeleweka jamani? Alhamdulillah. Allah atupokelee ibada zetu. Na kama tulivyosema, wakati wa kuchinja unaanza ni ibada ya sala ya Laidi. Baada tu ya kusali Laidi ndio muda wa kuchinja unaanza. Na masiku ya kuchinja ni masiku 4 kama tulivyosema. Baada ya sala la Idi muda wa kuchinja unaanza, na mwisho wa kuchinja ni baada ya jua kuzama siku ile ya 4 ambayo ni tarehe 13 ndio mwisho. Na siku zote ziko sawa, sikuletee mtu akili zake. Maana kuna mtu anakuambia bana bora ni kuchinja ile ile siku. Wewe una ukiamua sasa mimi nitachinja siku ya pili, hakuna tatizo. Maana kuna wengine siku ya kwanza wanakuwa busy. Nitachinja siku ya tatu, hakuna tatizo. Sawa jamani? Alhamdulillah. Kilichobaki kama tulivyosema, sheria ya dini, la wallahi dini yetu ni nzuri. Nzuri sana. Naonea huruma vijana ambao hawataki kufuata sunna. Sheria yetu ya dini, Mtume wetu Muhammad sallam akasema, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi ambapo mwezi wa Dhulhijja utaandama, mkiona mwezi wa Dhulhijja umeandama, wa arada ahadukum an yudhahia, na akawepo mmoja wenu anataka kuchinja, ana program atachinja, Mtume akasema falyumsik an sha'rihi, basi kuanzia ile tarehe 1 imeingia magharibi, kama una program ya kuchinja, Mungu akinijalia nitachinja ile siku ya Eid. Mtume anasema falyumsik an sha'ri, kwenye mwili wako usitoi nywele yoyote, na za kwapani usigusi, na za sehemu za siri usigusi, na za kichwani usitoi. Mtume akasema wa adhfarihi, na makucha usikati kucha, yaacha kitaka yo marefu acha, hata yudhahia, mpaka umalize kuchinja. Na Allah akitujalia tutachunguzana chunguzana hivi hivi, maana nilikuwa nawatazama macho na wajua vijana wangu, mnapokuwa mmetinda mmeshevu tunawaona. Kwa hiyo wajiziwie mpaka wachinje ili ulimbikize thawabu. Na sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutuacha hivyo, akatuambia vichinjwa ambavyo tunatakiwa tuchinje ni kimoja kati ya vichinjwa vine. Ima tuchinje kondoo au tuchinje mbuzi au tuchinje ng'ombe au tuchinje ngamia. Usileti ujuaji wako kaingiza kingine. Ad-dinu tawqifia, dini ya Kiislamu ni invariable, haibadiliki. Na hivyo vichinjwa, sheria kama sheria ikaviwekewa hukumu. Kunako kondoo haitakiwi umri wake uwe chini ya miezi 6. Kondoo ni kuanzia miezi 6 kupanda. Si vibaya unapoenda kununua unamuuliza na yule mwenye kuiuza, hii kondoo ifisa miezi ngapi? Ina miezi mingapi? Maana kuna wakati naye mwenye kuuza hajui. Kama hajui, achana naye, msogelee anaijua. Yaani ikiwa ndogo sana miezi 6 umri wake. Kunako mbuzi haitakiwi umri wake uwe chini ya mwaka, yaani ndogo sana ya mwaka huyu mmoja. Kunako ng'ombe haitakiwi umri wake uwe chini ya miaka 2, ikiwa ndogo sana miaka hiyo. Na kunako ngamia, ingawa huku kwetu hakuna ngamia, Isiwi chini ya miaka 5. Yani ikiwa ndogo ni miaka 5. Kondoo tumesema miezi mingapi? 6. Mbuzi mwaka mmoja. Ng'ombe 2. Ngamia 5. Linabaki swala la pili. Ikisha kuwa imeeneza huyo umri, jitahidi utizame la pili, ichunguze isiwi na aibu yoyote. Kwa lugha nyingine, iwe ni kichinjwa chako ambacho kimenenepa, ukitizama kwa macho kinavutia, kinapendeza kwa macho, isiwi na ulema wa aina yoyote, isiwi ni kajicho, isiwi imevunjika pembe, isiwi inasunta, ilivunjika mguu, wala isiwi labda ina miguu mitatu, kwa sababu tulishasoma hadithi, inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni msafi na anapenda vilivyokuwa safi. Mpe Mungu vizuri. Allah tutakabalie sote ibada zetu. Na isiwi inaumwa, maana kuna wengine wanaenda kununua imeeneza miezi alafu naikuta inaharisha umari, haijuzu. Uhakikishe iko nzima, haiumwi. Na ndio maana walikuwa masalafi saleh, waja wema waliotangulia. Allahu akbar. Wao walikuwa na desturi, vichinjwa vyao vya laidi wanavinunua miezi 6 kabla. Miezi 6 huko. Yaani kwa lugha nyingine hata kabla ya Ramadhani. Mtu ana kondoo zake 2, 3, uwani, au kama ni mbuzi yake, kama ni ng'ombe yake, mwenyewe anaifuatilia namna inavyokula majani ili tu ije kufikia wakati iko kwenye hali nzuri. Wale ndo walielewa makusudio ya kuandaa akhera, sio sisi. Allah tuzidishie imani. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema, inna a'dhama al-ayami inda Allahi tabaraka wa taala yaumun nahar, hakika siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mtukufu, ni siku ile ya Laidi, siku ile ya kuchinja. Allah akitujalia tukafika tarehe 9, leo ni tarehe 5 tumeshaingia tarehe 9, Mungu akipenda itakuwa ni siku ya Alhamisi. Allah akitujalia asikosi Muislamu hata mmoja wa kiume kufunga. Na wale ambao wana desturi ya kufunga Ijumatatu na Alhamisi watie nia ya kufunga hizo siku mbili, Alhamisi na kufunga Arafa. Wale ambao sio desturi yao, acheni ubandi na uhuni. Kuna watu ambao Alhamisi kawaida yao wanakulaga mchana, ikifika funga kwa nia ya kufunga Arafa. Usiseme tena mimi natia nia mbili na Alhamisi. Mungu anakujua kama haumo mu Alhamisi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi ambapo Muislamu akiumwa, Allah atulinde sote na maradhi, Allahumma amin. Alafu maradhi yale yakampelekea kuna ibada fulani alikuwa anaitekeleza akashindwa kuitekeleza. Mfano, ulikuwa unatekeleza ibada ya somo za sunna, sasa umeumwa, umewekwa drip, serumu, hauwezi kufunga. Kitabu cha Mungu ikifika ile siku, hata kama uko kwenye serumu, maadama ni desturi yako, unaandikiwa umefunga. Au safara, ulikuwa unafunga, uko ndani ya safari, inaeleweka kama msafiri ni ruhusa kula mchana, ukala mchana kwa kuwa ni ruhusa. Kitabu cha Mungu kinaandika tu uko mswaumu. Na ndio maana ni bora kula mchana pindi uko msafari, ni bora, na hasa kama ni desturi yako kufunga, kwa sababu thawabu zako ziko pale pale. Hilo ni kwa nani? Mtume anasema ule ambaye kana muqiman sahih, yule ambaye alikuwa akiwa yuko nyumbani, hayuko ndani ya safari na hayuko mgonjwa, alikuwa anatekeleza hiyo ibada, basi akiumwa au akisafiri au ikitokea sababu nyingine yoyote ambayo iko nje ya uwezo wake ikamkosesha ile ibada, yeye kitabu cha Mungu kinaandika tukaitekeleza. Na ndio maana nakuhusieni vijana, hasa kuna kusala hasa ya alfajiri, Dum nayo kuisali jamaa. Juu ikitokea hata ukapitiliza muusingizi, japokuwa utaisali munfaridan, unaandikiwa ile ile jamaa juu ni desturi yako. Na vile vile salatu witr, dum nayo, usi unalala bila kusali witr. Ikitokea ukapitiliza, unaandikiwa uliisali juu ni desturi yako. Na ndio faida ya kudumu na ibada. Na ukifunga siku moja ya Arafa kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanatain madhiya wa mustaqbila. Mtume anasema saumu ya siku ya Arafa tarehe 9, ana matarajio Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia Muislam madhambi ya miaka hiyo miwili, mwaka uliopita 2024 na mwaka ujao 2026. Na madhambi yanayofutwa ni saghairu dhunub duna kabairuha, ni madhambi madogo madogo, sio vile vikapaku, sio vile vikubwa. Vile vikubwa havifutiki isipokuwa ukitekeleza moja miongoni mwa ibada tatu. Ibada tatu peke yake ndio zinafuta madhambi makubwa. Ya kwanza, at-taubatu nasuha, ukitubu tauba ya ukweli bishurutiha, kwa masharti yake, Allah anafuta vyote ulivyokuwa umetekeleza katika madhambi makubwa. La pili, alhajjul mabrur. Allah wajalie baba zetu na ndugu zetu walioenda Maka hija zao ziwe ni mabruran. Allahumma amin. Atakayehiji hija itakayokubalika, yani hija ambayo imeepukika na mapungufu yote, kila alichokataza Mungu, alichokataza Mtume ukajitenga nacho mbali, na pesa yako umetumia ni ya halali. Hija Allah anaipokea. Allah akishaipokea hija hiyo tayari inafuta madhambi yote na makubwa yanafutika, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi nyingi. Kwa hadithi Mtume anasema man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuh, Muislamu atakayehiji walam yarfuth, kisha akawa hakutenda chochote katika matendo yanayokokotea kwenye zina, hakutongoza, hakukaa na simu kule anatumatuma message au kila chenye kupita anatizama tizama, hayumo huko. Walam yafsuq, na hakuwa anaongea ongea upuuzi, maana yuko kule sijui Simba imefungwa ngapi, sijui Yanga ni aje, sijui hayuko moyo upuuzi, sijui siasa, hakuna, yuko maswala tu ya ibada. Huyo akimaliza kwa kuwa hija yake iko safi, Mtume anasema raja, anarejea nyumbani kwenye nchi yake, kayaumin waladatu ummu, kama vile ametoka ndani ya tumbo la mama yake, yani hana dhambi hata moja. Kisha imebakia la tatu. Kaka, la tatu hautolipata. La tatu hautolipata mauzo. La tatu ni nini? Alislam, ay dukhulu fi din, lianna alislama yajubu ma qabla. Kusilimu, hautasilimu tena wewe Uislamu. Mtume alisema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yaliyo tangulia. Yani yeye kwa mtu ghairu muslim, mtu ambaye sio Muislamu akija akatozwa shahada, kaka, yale yote Mungu anapiga mkazi. Ndio maana hilo nyinyi hamlipati wala hatulipati. Na ukaleta ubandia ati acha nilitaji afu nirejee, haumo. Maana sheria inasema man badala dinahu faktuluhu. Mtume anasema Muislamu akilitaji uweni. Kwa hiyo hata kama uko ndani ya nchi ambayo hutauawa, we ni mfu, hilo ulipati. Kwa hiyo tumebakia na mawili tu kwa sisi, ni tauba ya ukweli biduni rujuu ila dhunub, yaani unatubia usirejei, ndio Mungu anakufutia kabisa, au hija iliyokubalika. Tumwombe Allah awajalie na Waislamu wote wajaliwa kwenda kuhiji, awape uwezo wa kwenda kuhiji. Allahumma amin ya rabbi. Ndugu zangu, namaliza ili niache nafasi ya kusoma kitabu kidogo sana, alafu tutaulizana maswali. Hadithi mbili fupi sana ndio namalizia. Ya kwanza anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, zitawajia watu zama, nyakati, Haya maneno Mtume anayasema kwenye karne ya kwanza mbele ya maswahaba, wanafunzi bora, waja bora, viumbe bora. Mtume anamwambia zitakuja zama huko mbele huko, la yatianna ala nasi zamanu, zitawajia watu zama, la yubali almar'u bima akhadha almal, watakuwepo watu ambao hawajali mali wanaipata njia gani, amin halalin au min haramin, na hii mali naipata aje mimi, njia halali au ya haramu? Na ndo za matu muhimu. Watu wengi wanakuambia wewe kikubwa tu upate kwanza, upate kwanza, halafu utatubu, si Mungu anasamehe. Ndo akili za watu wale. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usiwe miongoni mwa hao. Uamini na ukumbuke kwamba chako ni chako na kisichokuwa chako hakitokuwa chako. Wallahi, usitafuti mali katika njia ambayo Mungu hajaridhia. Itafute mali katika njia ambazo unajua hizi ni sahihi. Afadhali upate vichache lakini visafi kuliko kumiliki vingi lakini vichafu. Siku ya Kiyama, lile swali la nne kwenye ile hadithi Mtume alisema la tazula qadama abdi yauma alqiyamati hata yusalu an arba. Muislamu hatopiga hatonyanyua mguu wake, unyayo wake kwenda peponi au motoni mpaka aulizwe maswali maane. La nne Mtume akasema wa an malihi, kunako mali yake. Ili liko na vipengele viwili, min aina tasabahu, utaulizwa mali yako uliipata njia gani, uliichuma vipi, wa fima anfaqahu, na swali la pili ukaitumia njia gani. Katika njia ya kumshukuru neema Mungu anapokuwa amekupa mali ni kuitumia katika njia zinamridhisha Allah. Ndio maana muwe makini sana, tuko kwenye zama za fitna. Usiji ukawe miongoni mwa hao waliosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azim as-saminu yawm al-qiyam. Mtume anasema siku ya Kiyama ataletwa mtu mtukufu, as-samin, tena mnene, gangi, la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, wakati atawekwa kwenye mzani ili ipimwe imani yake na ugangi wake wote, atakuwa vilo vyake vinazidiwa uzito na bawa la mbu. Na kwenye darasa zetu zilizopita tulisema kwamba siku ya Kiyama vitakavyopimwa ni vitatu. Tulisema matendo, al-a'mal, tukasema na suhuful a'mal, na vitabu vile ambavyo yameandikwa hivyo matendo, na tukatoa mfano vitabu vile ambavyo malaika wanavyo haswa yaumul juma, na tukamalizia tukasema wal amilu nafsa, na mtenda matendo mwenyewe utaambiwa panda hapo kwenye mzani utapimwa. Kwa hiyo Mtume alisema innahu la yati ar-rajulu al-azimu as-saminu yawm al-qiyama, takuja mtu ambaye ni gangi tole, mwenye heshima zake huko duniani alikuwa nazo, alafu kapakwa mtu, la yazinu inda Allahi janaha ba'udh, lakini mbele ya Allah pale wakati atapimwa atakuwa anazidiwa hata uzito na bawa la mbu. Thumma qala, kisha Mtume akawaambia maswahaba, iqra'u, someni hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Siku hiyo hao waliokuwa wachafu duniani, watu wamenenepa, wamevimba, kumbe kwa kula haramu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatokuwa hata na uzito wowote kwenye mzani. Na kwenye hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu akasema mwili wowote utakaonenepa, utakaonawili kwa mali ya haramu, moto ni halali yake kuuchoma. Kwenye lugha nyingine ni haramu mwili huyo kuingia peponi. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, tuko mwaya masiku 10, tuzidishe ibada na tuwahimize pia wake zetu na watoto zetu waweze kutekeleza ibada ili tuweze kupata malipo yalikuwa mema hiyo siku ya mwisho. Inshallah, acha tusome kitabu kidogo Alafu tupeane nafasi ya maswali. Naam. اقرأ والتحقيق يعني يقال قبل درس جديد.
نعم.
أين
المبحث الأول: الضابط الصحيح لما يكفر به. المبحث الأول.
نعم، اقرأ منها لا بأس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين.
اللهم آمين يا رب.
الضابط الصحيح لما يكفر به وما لا يكفر به من الأعمال.
الضابط الصحيح لما يكفر به وما لا يكفر به من الأعمال. إن شاء الله tuko mwishoni mwishoni wa kitabu chetu, na leo tunafikia kwenye mlango na kipengele kinachokuja kutuwekea uwazi miongoni mwa matendo yanayotendwa na waja. Tuyatambue ni matendo gani ambayo mja akiyatenda anakuwa ametoka ndani ya dini, anakuwa amekufuru, na ni matendo gani katika makosa pia mja akiyatenda anakuwa bado hajatoka ndani ya dini. Naam,
الحكم على عمل من الأعمال سواء ما يتعلق منها بالاعتقاد أو الأقوال
akmil.
أو أعمال الجوارح، أنه كفر أو ليس بكفر.
Naam,
باب توقيفي مرجعه السمع، لا مجال فيه للاجتهاد والنظر، بل هو حق لله ثم رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ليس لأحد في هذا حكم، وإنما الواجب هو التسليم لحكم لله ورسوله.
naam, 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 naam. Maneno mazuri sana. Vijana nitakuombeni mfuate kwa makini, maana vijana wanakuwa ni wepesi sana kwa kuwatoa wenzao ndani ya dini. Mkumbuke kitabu chetu bado tunasoma ni at-takfir wa dhawabitu, kukufurishana na vielelezo vyake. Sheikh anasema al-hukmu ala amali min al-amal, hukumu yoyote. Tunaposema hukumu ni moja miongoni mwa hukumu zile za dini, kwamba inajuzu au ni haramu au ni halali au ni mustahabu, ambayo ndio mnaita nyewe ni suna au ni mubah. Hukumu yoyote katika matendo, sawa ayo matendo yao yako na alaka na itikadi ya mtu, au ayo matendo yawe yako na alaka na matamshi yanayotamka mtu, au ayo matendo yawe na alaka na matendo yanayotendwa na kiwiliwili, yani binadamu, ili mtu useme kwamba ni ukafiri au sio ukafiri, Sheikh anasema ni babun tawqifiyun, ni katika mlango ambao hauwezi kubadilika au kubadilishwa na yoyote. Kwa nini? Marji'uhu as-sam'u, tunatakiwa sote turejee katika utekelezaji, kusikia. Kusikia nini? Kasema nini Mungu kuhusu hilo? Kasema nini Mtume kuhusu hilo? La majala fihi lilijtihadi wan nadhar. Kwenye masuala ya hukumu hakuna masuala kwamba acha nijitahidi kutafuta hukumu, hakuna. Ni wewe kurejea ndani ya kitabu kinasema nini kuhusu hilo swala, ni wewe kurejea katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam linasema nini. Ukikuta hiyo hukumu kama alivyosema, wa innamal wajib, tunachotakiwa sote huwa at-taslim li hukmi llahi wa rasulihi, ni kujisalimisha na kukubali alivyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala na nani na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam,
يقول القاضي عياض رحمه الله في كتابه الشفاء: فصل في بيان ما هو من المقالات
naam, naam. Kufrun
كفر وما يتوقف أو يختلف فيه.
yutawaqafu yukhtalaf fihi. Naam, Al-Qadhi Iyad, mmoja miongoni mwa vigogo katika kitabu chake Ashifa, anasema kwamba ni lazima watu waelewe kwamba katika matamshi, miongoni mwa matamshi ambayo yanatamkwa na watu, watu wanasema mengi sana, na hasa kwenye zama zetu hizi, watu midomo yao kila mtu anahisi kama yuko huru, wakati sisi kama Waislamu tulitakiwa tusiwi na uhuru wa kuongea isipokuwa chini ya misingi ya dini, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut.
Mtume anasema anayemwamini Mungu kuwa yupo, anamuona, anamsikia na anaamini siku ya mwisho yupo, Mola huyo atamuhesabia kwa yote aliyoyatamka. Basi akiongea aongee mazuri yanayomridhisha Mungu huyo, au kama hana mazuri akae kimya. Sasa katika yale mengi yanayotajwa, Sheikh Al-Qadhi Iyadh anasema kwamba ili mtu ujue kama ni ukafiri, maana kuna neno ambalo ukilisema tayari umetoka ndani ya dini kwa mujibu wa kitabu na sunna, au ijulikane kwamba la, kuna ikhtilafu maulama, hilo neno wanalichukulia haje, au pengine hukumu kwanza isimame isitolewe kwa hilo neno. Kuhusu hayo yote hayo anasema i'lam anna tahqiqa hadha alfasl wa kashf wallubsu fihi mawrudu shari ala majala lilaqli fihi. Yote hayo ili tupate hukumu, hakuna swala la kuingiza akili, ni kurejea sheria inasema nini, na tunaposema sheria ni kitabu wa sunna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mungu akasema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mungu anasema mtakapozozana kunako chochote, mkatofautiana kunako fahamu, kunako hukumu, kirejesheni kwa Allah. Kukirejesha kwa Allah, tizameni Mqur'ani imesema nini kuhusu hilo, warasul, na mtume kasema nini, rejesheni kwenye sunna. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil, kama kweli nyinyi mnamwamini Mungu na siku ya mwisho, rejesheni huko katika Qur'ani na sunna, mtafute huko majibu. Na Mungu anasema dhalika khair, mkifanya hivyo ndiyo khairi kwenu, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo maamuzi mazuri. Sio swala la kuingiza akili, la majala lilaqli fi. Sikia sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema nini,
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية:
rahmatullah alayhi.
إن الكفر والفسق أحكام شرعية،
Naam, naam, hakika ukafiri na kutoka nje ya sheria ya Mungu, vyote hivyo sheria ya dini haikuacha kitu, ni hukumu. Naam,
ليس ذلك من الأحكام التي يستقل بها العقل.
naam, sio masuala ya kutumia akili ili utoe hukumu, la, sheria haikuacha kitu. Falkafir man huwa, kafiri ni nani?
فالكافر من جعله الله ورسوله كافرا،
Naam, kafiri ni yule ambaye atakayemjalia Allah na Mtume Muhammad kuwa kafiri. Kwa lugha nyingine, kafiri ni yule ambaye atakayempinga Mungu, atakayempinga mtume ni kafiri. Naam,
والفاسق من جعله الله ورسوله فاسقا.
bila shaka. Walfasiqu, na mtu mchafu ambaye yuko nje ya sheria ni yule ambaye atachukua kwamba sheria alizopanga Allah, sheria alizopanga mtume si lolote, si chochote. Naam,
كما أن المؤمن والمسلم من جعله الله ورسوله مؤمنا.
naam, Muislamu sasa mzuri muaminifu ni nani? Man ja'alahu Allah wa rasulahu mu'minan wa musliman, ni yule ambaye tayari alijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye alimkubali Muhammad kuwa ndiyo mtume kwake, akaukubali Uislamu. Wallahi ni neema iliyokuwa kubwa, turidhie na tushukuru kuona Mwenyezi Mungu alitujalia kuweza kuwa Waislamu. Na akasema nini tena Sheikh? Wayaqul naam,
ويقول رحمه الله: والكفر هو من الأحكام الشرعية.
naam, wal kufru huwa min al-ahkami shar'iyya, kukufuru au ukafiri ni katika hukumu za kisheria, sio akili. Sio wewe utakuja tumuone mtu bana, we vipi wewe ukusali, we kafiri. Sio kazi yako. Hii dini sio yako, sio yangu. Lakini wewe ukusali, kwa nini ukusali? Muulize. Kwenye majibu atakupa, ndio tizama dini inasema nini. Kuna mtu ukimuuliza wewe mbona ukusali nini? Anakuwa mkali. Sheikh, ukiingia peponi usinishiki mkono. Nadhani wako hao. Sheikh, usione na masala yako mimi naweza kuingia kabla yako. Mbona kwenye chakula unihitaji? Mbona kwenye dili la pesa unihitaji? Unaniuliza nimesali, we mtume? Unaweza nimesali, we Mungu amekutuma kwangu? Lugha kama za hivyo. Huyu hukumu yake iko wazi. Maana yake kwa lugha nyingine, hivi vyote alivyotamka yeye anaona kama ndio bora kuliko hicho ulichomwambia. Huyo anakuwa amekufuru. Kwani kafiri la shaka.
Mbona kwenye chakula unihitaji? Maana yake kaona chakula ni bora kuliko sala. Huyo ni kafiri. Lakini kuna mwingine, ndugu yangu, mbona ukusali? Unasikia, shekhe, niombee dua. Niombee dua. Na kuna mwingine, shekhe, kanzu yangu ni chafu. Shekhe, nitaanza kesho. Nitaanza Ijumaa. Si wako. Huyo sio kafiri. Bado anakiri kama kusali ni wajibu, lakini anapiga piga chenga tu. Usimtoi. Maana kuna wengine mko tayari, Mtume alisema nini? Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum faman tarakaha. Sio wewe utafasiri hiyo hadithi. Hiyo hadithi walifasiri walioielewa. Mtume alisema wazi, tofauti ya sisi na makafiri ni sala. Atakayeacha kusali, uwazi wa hadithi, amekufuru. Walioielewa kuanzia maswahaba wakaja wakaifasiri wakasema hivi, atakayeacha kusali, moja, man taraka salatan amdan liwujubi, atakayeacha kusali kwa kusudi kwamba sio lazima kusali, itikadi yake na akili yake sio lazima, huyo ni kafiri. Pili, man taraka salatan takasulan, atakayeacha kusali kwa sababu ya uzembe, ya upuuzi, ya uvivu, si wako. Wakiwa mipira yao wanacheza, wanatazama mipira, sala inapita, si wako. Tizameni mabinti zenu, mabinti zenu, hakuna siku wanamkosea Mungu kama siku wanafunga ndoa. Ni kwa kuwa mjachunguza tu kwa kile. Hao mabinti siku ya ndoa yake ameshapakwa ule unga wanaopaka msura, amesha nywele zake wamesha tobanga tobanga, nywele tobanga, wanajua wenyewe. Atatia maji tena tawaza, atoe poda macho. Kama alijaliwa kusali alfajiri ni alfajiri. Ukisikia nakwambia umempeleka msaluni kabla dhuhuri, basi dhuhuri haimo. Na kuna wakati pale hawana haya, wanamtoa msaluni ndio wanamleta msikitini akafunge ndoa. Na analetwa msikitini sala ya dhuhuri iliisha na nyumbani hakusali. Na baada ya ile sala pale kuna wakati anarudishwa nyumbani, wanajua wenyewe. La asili bwana harusi anakwenda kuchukua mzigo wake kama wanavyoita vijana. Hakusali la asili. Na akishamchukua wanaenda kuzunguruka kwa Bujumbura, nadhani vijana wanaelewa. Ile lugha ya Kifaransa kinajua kila mtu. Mnakwenda huko mkorteje, mnaita nyinyi. Kugiti churukundo, bida ingine hiyo. Kule mpaka sala ya magharibi inaingia, watu hawajaji. Hajasali. Akijaliwa, yani ndio amejaliwa sasa kurejea mapema. Kuna wakati wanarejea mko mnasali. Ndio mnasikia pi pi wenyewe wanapita huko. Katizame nyumbani, pengine na laishai hawakusali. Amefika na nyumbani ni mapicha, ni manini, vurugu, kachoka. Yaani siku yake ya ibada kubwa ya ndoa ndio siku anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anataka hiyo ndoa iwe na baraka. Na inakuwa ni mbaya kama na baba harusi atakuwa zoba kiasi hicho. Chungeni sana mambo. Kwa hiyo mantaraka takasulan liujubi, kuna wale wanaacha sala kwa uzembe, kwa upuuzi. Lam yakfur, huyo dini nasema hajakufuru, hajatoka ndani ya dini. Yustatabu thalatha ayyam. Kama ni nchi inaongozwa kidini, kiongozi anamuita, kama ni kadhi, kama ni mufti anamuita, anamwambia wewe kwa nini ukusali? Atajieleza zile zile, ni uzembe tu, nilizubaa, nilipitiwa. Anamwambia nakupa siku hizo kuanzia leo hizo tena na kuchungisha watu. Inraja, akirejea kaanza kusali, kubila mimi sheria namkubalia nacho. Tatu zikiisha hajarudi kusali, kutila murtaddan, kiongozi anatoa hukumu, chinjeni huyo ameritadi. Siku ngapi? Sasa sio muone tu kafiri kaka, sio kazi yako. Naam, na ndio haya amesema Sheikh, la majala lilaqli fi, hakuna masuala ya akili. Naam, na akaendelea akasema nini? Walaisa
وليس كل من خالف شيئا علم بنظر العقل يكون كافرا.
sio kila atakaenda kinyume na jambo ambalo linajulikana kiakili kwamba hili jambo ni ukafiri anakuwa kafiri.
Sio kama naeleweka eh? Mfano ni mwezi wa Ramadhani, wewe umekatiza mvile, unamuona mzee kaka yangu hapo tayari yuko na mihogo na karanga, anapita mvile na amevaa hivi hivi kanzu, anatafuta. Wewe baada ya Ramadhani mchana, kafiri. Si ndio vijana walivyo, hawachelewagi. Si angejificha basi. Zile hoja zile kwa naambia mama zetu wakati ule, hata ukila mchana ufanyaje ndani. Maskini ya Mungu ni joro kwa hujapokea, kwambia nipe dalili. Utaitoa dalili inasema kwamba wafichame iko wapi? Maana mnaingizaga akili zenu, haipendezi, nataka dalili. Hautaipata, hautaipata. Sasa umemuona anakula, ni Muislamu, sio ufika unamkufurisha, japokuwa unaona ameenda kinyume na sheria ya dini. Maana sheria ya dini imetuonyesha Ramadhani lazima tufanye nini? Baada tu ya alfajiri kuchomoza tujiziwie kula na kunywa na kila kinachoharibu saumu mpaka jua kuzama. Sinaeleweka? Usimkufurishi, ufanye ni msogelee, umtolee salamu. Ukishamtolea salamu unamuuliza, ndo dini. Ndugu yangu, unaweza kuwa unaumwa. Akikujibia ndio mimi naumwa, ndio maana unakula mchana. Si dini imeruhusu wagonjwa wale. Faman kana minkum maridhan aw ala safar. Na waba kumbe na ruhusa. Ndugu yangu, unaweza kuwa msafari. Hapo ni mwingine sio imani, tunajua na kuchumbura. Mimi ni msafiri. Nimetoka Uganda, mimi ni Mganda, au nimetoka Tanzania, ndio maana. Kwa hiyo muda tu nitaondoka, ndio maana na ruhusa. Lakini umemuuliza ndugu yangu unaumwa? Siumwi. Uko msafiri? Asiko msafari. Zile udhuru mbili hizo. Mbona unakula mchana? Nilikuwa nimesahau. Utamkufurisha? Bali utamwambia Mtume alisema wazi, idha nasiya ahadukum fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa inama at'amahu Allah wa saqahu. Sio Mtume alisema pindi mmoja wenu amefunga akasahau akala, pengine akala mpaka akashiba na akanywa mpaka akatosheka, alafu akaja kukumbuka baadaye yuko anatoa miayo, ilikuwa na saumu. Mtume anasema wewe endelea tu na saumu yako, Mungu ndio kakulishiliza na kakujesheleza. Kwa hiyo kama nilikuwa nimesahau, ndio basi bahati yako, sukutoa tu kinywa, achana na hii. Jamani, ashene linabakia ni moja sasa la mwisho. Bwana, uko msafiri, siko msafiri. Unaumwa, siumwi. Umesahau, sikusahau. Kwa nini unakula mchana? Nimeamua. Hapo ndo utatoa hukumu sasa. Wewe unaacha kuamua mwa hii dini, wewe ni kafiri. Sawa jamani. Kuna wengine wanakutana anakula mchana, unamuuliza anakujibia, anakuambia mimi nimeingia dini siku ya Ijumaa. Mauzo leo ni siku gani? Ijumaa mosi. Jana ndio nimeingia. Hajui hizo hukumu, fa huwa jahil. Yeye hajui hizo hukumu, ni mjinga. Ametoka kule ng'ambo ya pili, anajua kwamba wao kule walikuwa wakifunga, wanafunga kula vizuri. Hawali nyama, hawali maziwa. Ndio maana yuko anakula zake mihogo na karanga. Wewe unamvamia tu kafiri. Huyu ni jahil. Afunzwe. Huyu ni mpya katika dini. Acheni masuala ya kufurishana jamani. Na ndio maana tufuate sana madarasa. Naam.
ولو قدر أنه جحد بعض صرائح العقول لم يحكم بكفره.
Naam, hata kama ikikadiriwa kwamba amepinga baadhi ya mambo ambayo akili inakubaliana nayo yake yapinga, usendi tu moja kwa moja ukamkufurisha, hata yakuna qaulahu kufran fi sharia, mpaka tamshi lake atakalolitoa liwe hilo tamshi dini, kitabu na sunna lilihukumu kwamba atakayesema hivyo kakufuru. Mfano, dini imesema wazi, atakayemtukana Mungu kafiri, atakayetukana sunna kafiri, atakayetukana Uislamu kafiri, atakayefanya masiara mzaa na dini na aya kafiri. Kwa hiyo mtu ikitokea akafanya hivyo, wewe ukajaribu kumuuliza ili uone ni mpya katika Uislamu, anajua hukumu, akawa tu ni mkaidi, Huyo tayari, kwa sababu dini ilishafanya nini? Imehukumu. Narudi kule nimeanzia, swala la kukufurishana ni tauqifia, ni invariable. Hakuna mtu ambaye anaichukua hiyo hukumu yeye. Anayo haki ya kusema huyu kafiri ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anafikisha kwa niaba ya Mungu. Ama wengine wote tuliobaki tunatazama tu Mungu kasema nini kuhusu hili swala na mtume kasema nini. Alqawlu ma qala Allah wa qala rasul kama yakulu alulama, maneno ambayo hatupingi tunatakiwa tuyafuate, kasema Mungu na kasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tuishie hapo, Allah akipenda tutaendelea kesho ili tutoe mifano ya kauli na itikadi za kikafiri, watu wote tuweze kuelewana inshallah. Acha tutoe azana alafu tuulizane maswali mangapi. Uliza.
Huwa mahesabu wanamfanyia mtu wanawekaga mwana kichinjwa unakapokwenda kuhiji.
Ndio swali unauliza.
Nataka sasa niulize.
Kwa maana
Niliwahi kuongea na haji mmoja akanambia kuwa wanawekeaga hesabu ya kichinjwa lakini hawajuagi ni kichinjwa gani wanachinja kule.
wanachinja.
Sasa swali langu mimi linakuja hivi.
Ndio.
Siwezi nikajiorozesha ile hela ya kichinjwa ni si wapi nikachinjishia huku na niko kule, inajuzu?
Asante. Nimekusikia. Nakuelewa. Tume inayosafirisha maujaji huwa inawatoza pesa juu ya ibada ya hija. Katika zile pesa wanawatoza, sawa na kauli yake kwamba wanawatoza na pesa ya kichinjwa. Yeye ndo anauliza sasa, je, siwezi nikachinjia huku nyumbani nisichinjii Maka? Madogo ninayoyajua mimi kwanza kuhusu tume, kabla sijajibu hilo swali uko na kuelekeza yale madogo ninayoyajua mimi, katika pesa wanazowachangisha au wachangishagi pesa ya kichinjwa, wanawachangishaga pesa ya safari, pakiwemo tiketi ya ndege, pakiwemo hoteli watakayoishi Maka na Madina, pakiwemo usafiri utakaowatoa uwanja wa ndege wa Jidda kuwafikisha Maka, na usafiri utakaowatoa Maka kuwapeleka Madina, na usafiri ambao utakaowatembeza mle kwenye siku za hija, nikimaanisha tarehe 8 gari litakalowatoa hotelini Maka kuwapeleka Mina, ambalo ndo gari litawatoa tena, hilo shirika litawatoa Mina kuwapeleka sehemu ambayo wanaita Arafa. Ile tarehe 9 sisi tumefunga huko, na jioni litawatoa Arafa liwapeleke sehemu wanalala inaitwa Muzdalifa, na alfajiri ya tarehe 10 ndio ya siku ya Laidi litawatoa pale kama inawezekana, lakini mara nyingi huwa tunarudi na miguu. Liwatoe hiyo sehemu inaitwa Muzdalifa warudie Mina kwa malengo ya kwenda kutupa mawe. Ndio gharama huwa wanayachangisha. Ama gharama ya kichinjwa wanaombaga hizo pesa wakishakuwa kule wako hotelini, ndio wakusanyaga, wanawaambia bana, kichinjwa hivi sasa kondoo ni pesa hizi. Mwaka juzi tulipoenda tulikusanywa hivyo, maana na mimi nilikuwa katika maujaji, tukazitoa hizo pesa. Kwa hiyo ndio swali lake anauliza, je, naweza kuchinja huku nyumbani? Nadhani ndio malengo makubwa. Inawezekana, lakini bora tufate sunna. Sunna ya Mtume wetu Muhammad Sallam alituonesha na alivyofanya yeye, alichinja kule Mina. Kwa hiyo wanatekeleza hilo kwa sababu ya ubora wake. Ndio maana alitekelezea wapi? Mina. Na asikudanganyi, hakuna haji wala haja anaendaga yeye kuchinja. Yeye analipaga hela, kisha hii tume inazikadimisha kwenye shirika linalosimamia hija ambalo ni shirika la serikali, sawa na idadi ya maujaji wake, alafu kule ndo wanawachinjia. Na yote walirahisisha kwa sababu watu milioni 2 na zaidi milioni 3 mkipewa kwenda kuchinja itakuwa vurugu. Kwa hiyo serikali ndio inasimamia hivyo. Na ilikuwa ni wakati bora, wakati tunasoma ndio ilikuwa wakati tunapata nyama nyingi kama wanafunzi.
Maana sisi tulikuwa tunajua zile kona, tukishatoka tu kutupa mawe kule tuna shevu, tukishashevu tunavua nguo zetu zile, kisha tunakatiza kule machunioni. Ukifika zenye unataka ndo wanakupa. Sema kondoo 8 watakupa 8, ukisema 5 watakupa 5. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua nyama ambazo wengine kwa tunatia mfriji hata miezi mitatu au minne mingine shuleni kule. Tunapeta tu hatuemei tena. Sijui kama hiyo hali bado inaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na la pili ilikuwa kama vile ni ombi, kwa kuwa nimesikia umegusia kuhusu kutumia mali ya haramu na adhabu zake, umesema hapo, ila jamii nyingi wanajua haramu labda ni kuchuza bangi, droge, nini vitu hivyo, lakini hawaelewi kama biashara yao panaweza pakawe haramu.
Naam. Naam.
Ningiliomba siku moja utuwekee wazi, kwa sababu kuna mmoja wao mimi niliwahi kuongea naye akanambia aliwahi kuchukua deni kwenye benki akatumika akamaliza benki akabaki na kitu kidogo hivi, anajitegemea maana achuaki tena deni ku benki, yaani anakamata lakini yasi tunasikia ni kule, yeye anakamata jua ishaga lipa ile deni iko zake safi.
Lakini asili ni uko uko alichukua. Kwa hiyo Allahu Akbar. Mtume wetu Muhammad, nimekuelewa.
Basi ndio ilikuwa ombi langu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi iliyopokelewa na sahaba yake anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Mtume alisema al-halalu bayyinun wal-haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waka fi shubuhat waka fi al-haram. Al-hadith. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hiyo hadithi anasema vilivyokuwa halali viko wazi, kila Muislamu anajua. Ukimuuliza wali halali, ugali halali, maji ya kunywa halali, kuoa halali, kila yani vya halali kila Muislamu anajua, na vya haramu kila Muislamu anajua. Pombe, nguruwe, zina, kuua, uchawi, kila Muislamu anajua. Riba, hata kama amejikausha huyo jamaa anajua vizuri sana ni haramu. Kisha mtu anasema bainahuma, kati ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yanachanganya kwa watu wengi, na hiki ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Na vile katoto kamamba vile ni halali au ni haramu? Mimi nisikia wazee wanasema mamba inapozaa inazalia nchi kavu, alafu inapiga mkambi, kakikimbia huku kenge, kakikimbia huku. Mungu awaongoze na wasamee. Sasa kakiwa ni katoto kali vipi? Inachanganya eh? Lakini ukweli mamba ni haramu, alafu kenge ni halali. Waliokuwa kwenye madarasa wanajua ni halali, na waliosoma wanajua kenge ni halali, na kenge sio mamba na mamba sio kenge. Kwa hiyo inajulikana. Sasa ikishakuwa kinachanganya kwako ni halali ni haramu, vipi? Dawa nini ni acha mpaka upate majibu. Mtume anasema famna waka fi shubuhat, yule atakayetekeleza kinachomchanganya waka fil haram, huyo anakuwa ametekeleza haramu, hata kama atakuwa amepatia ni haramu. Haijuzu kufanya kitu biduni ilmu, haijuzu mpaka uulize. Kwa hiyo kuhusu huyo, Mungu amuongoze kama hakupiga chenga, lakini maadama chimbuko ya mali yake ni huko ulipopataja, alichukua mkopo tena akaulipa kwa riba, kaka, hiyo mali ni chafu. Asijidanganye akaenda hija, atakuwa ameitupa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni msafi, hakubali na hapokei isipokuwa msafi. Inshallah Mungu akitujalia tutakuwa tunapitisha pitisha elimu kwenye madarasa inshallah, ingawa ni fiqhi hiyo, sio tauhid. Mimi huwa napenda sana kwenye tauhid, lakini hiyo ni fiqhi na hasa kwenye kitabu al-Buyu', kitabu ambacho kinahusu masuala ya biashara na mengine, lakini tutakuwa tunapitisha pitisha bin babil faida. Naam, haiwezekani wewe mwenyewe aya kufanyaje? Kufunga siku 9. Naam,
Lakini kuna hadithi ya Abi Hafsa ambayo ipo, alisema kuwa amemuona Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akizifunga hizi siku, na Imam Nawawi hii siku za Dhul HIJJA za kabla hizi 8
siku ngapi? Siku ngapi? Bora unazipunguza.
9, naam 9.
Itabidi uirejelee vizuri uitizame kwa sababu hizi mbili. Mtume Muhammad sallallahu kwenye uhai wake alidiriki hija hizo, Ngapi? Mbili. Moja hakwenda kuhiji, nyingine akahiji.
Naam.
Na hii aliyoenda kuhiji la shaka hakufunga. Juu haji afungi. Hata Arafa afungi. Inabakia ni hiyo moja hiyo. Hiyo hiyo moja ndio Hafsa alimdiriki. Itabidi tukaichunguze
Naam.
ili tuone ni ukweli au sio kweli. Umeshanielewa vizuri?
Ndio Sheikh.
Ndio maana narudia kusema sio sunna. Mtume hajafunga hizo siku 9. Alafu alwaqi, matokeo sasa. Maana wewe ni mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo miaka yako midogo umekaa mashehe zako, ulishaona unafunga hizo 9. Wale mashehe wote unawajua jua wanafungaga. Mbona ujibu?
Wapo wanaofunga.
Mimi nimekuta mashehe zenu wanazifungaga hizo 9. Kwa maana hawana imani. Usiogope jibu. Ya akhi. Kila siku nawaambia mashehe ndio viigizo. Waigieni mashehe zenu. Wakikupotezeni mtawakaba ko mbele ya Mungu. Msiwi na ujuaji zaidi ya mashehe zenu. Kama tunavyoona hata msikitini, baada tu ya salamu ya sala ya Ijumaa, khatibu aliyohutubu na ndio amesalisha, hajainuka kusali sunna, unakiona kidume hicho. Ameonaje msikitini? Salamu tu na salamu kiko wima. Kinasali sunna. Afu kikipiga kinapiga ngapi? Mbili. Sio anapiga. Wakati mwingine mashehe akirudia nyuma anapiga zake 4. Au kuna wakati asali anajitokea naenda. Sasa yeye anajua shehe Mtume alikuwa akisali baada ya Ijumaa msikitini, alikuwa asali hizo. Na akisali baada ya Ijumaa nyumbani, anasali hizo. Wewe maamuma uijui, ujuaji wako ni baadia, na baadia kila siku ni unadumbukia. Uliza. Kwa hiyo nimerudia, sio sunna. Sunna tufunge yaumu Arafa na ibaki kwa wale wanaofunga al-ithnain wal khamis. Ndio sunna. Naam, la pili.
Naam Sheikh. La pili pia kuna sisi ambao labda ndio tunauzisha tunafanya hii biashara za vichinjwa vya mbuzi.
Twende mbio tu tuwape wengine. Naona wanawashwa kule vijana.
Tunapokea simu za rafiki zetu wanatuambia kwamba nikopeshe mbuzi kwa kuwa hawana uwezo kutokana labda na ule ulazima wa kuchinja. Vipi kuhusu mtu akichinja
Alafu analipa lini?
anaona ulazima wa kuchinja, anaomba deni, sijui kama akipata labda.
Ndio. Na kuelewa anailipa lini? Hapana, la juzu. Wache ubandio. Mtu akope ana matarajio kwamba atachinja katika huyu muda ambao sheria inaruhusu. Tumesema ni siku ngapi? 4. Kama ana matarajio atalipa huyu muda, inajuzu. Lakini alikipokeaga huko hapana. Yaani hauna. Unajikalifishia nini? Ndio kukulipa sasa. Itakuwa tugeuze kwanza. Bwana mimi sikuweza kukulipa zile sawabu, tutie nia Mungu azikupe. Utakubali wewe? Sasa ni vitu hivyo.
Naam, nilikuwa naulizia kuhusu sisi wa vijana
Kaka hapo. Huko kuna wakuuliza huko? Naam, tutachukua wawili, ngoja malize huko.
kwenye mambo ya riziki.
Naam.
Hizi riziki zetu tunatafuta pako mchanganyiko mwingi halali na haramu, wakiwa vinachanganyika.
Naam.
Sasa na sisi tunaambiwa Mwenyezi Mungu kumpatia kitu kizuri. Sasa kwa wenye kuoa kwa hizi riziki zo wanapata, kama pakiwemo mchanganyiko wa hii haramu na halali, je,
Sijakuelewa swali lako. Unasema katika kutafuta riski mtu anapotafuta huwa anachanganya.
hizi riziki
Anachanganya vya halali na vya haramu kama tulivyosoma hadithi.
vinachanganyika mara mingi vinachanganyika.
Sio vinachanganyika, yeye ndo anavichanganya. Yeye ndo anavichanganya.
Sawa. Sasa kwa hiyo mwana anavichanganya, anakuwa na ndoto ya kusema kuoa, anataka kuoa.
Okay? Kwa hiyo vile anataka kuoa hataki kujali.
Hii riski
Anachukua zake, ndio mleta ni njaulo, kigavu.
bigawa hivyo yapate tu.
Almuhimu apate tu. Taib.
Sasa anataka kuoa kupitia hii mali yake anipata. Je, vipi ndoa yake?
Yaani hukumu ya ndoa anauliza. Mzigo utachukua kaka. Hawatakunyima. Mzigo wazazi watakupa, na hivi sasa wazazi wengi wanapenda mwenye uwezo. Lakini mbele ya Mungu ni mazito. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Acheni kuchukua vichafu. Kama nilivyosema, fadhali uwe na vichache lakini visafi. Hapana kuchukua vichafu. Mara nyingi kikao unaleta chakula cha kigavu nyumbani, hata watoto akili ya masomo itakuwa hakuna. Yeah. Kama watoto wetu wengi hawana akili shuleni, vigavu vimezidi kwa wazazi. Mnacheka lakini ndio ukweli. Wallahi thumma wallahi. Chakula kinapokuwa ni cha haramu kina athiri hata wale wanaokila hawana madhambi.
Na ndio maana katika masharti ya ijabatu da'wa, maana ni sharti Muislamu akikuita, katika masharti ni pale ambapo percent kubwa, dhana yako kubwa itakujuza kwamba huyu jamaa chakula chake kiko kisafi, ndo neno. Lakini kujua huyu jamaa ni mpiga bigavu, usendi cheni hivyo. Naam.
Yeye anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake mara 100, mara 70 au zaidi ya mara 70.
Kwa siku
Sasa nilikuwa nataka nijue kaifia, alikuwa mpaka atimize hiyo mara 100 alikuwa anatumia utaratibu gani?
alikuwa anasema sana, ulimi wake muda mrefu, astaghfirullah, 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 atubu.
Na maana yangu kuuliza hivyo ni hivi, kuna mtu amejengea utaratibu baada ya salatul fajr analeta istighfar na kutubu mara 100, inajuzu?
Naam, inajuzu hiyo, tunaitaga pia ni dhikri mutlaq.
Tayeb.
Kwa sababu dhikri ziko aina hizi.
Mbili.
Pako zetu tusemaga en general, unaamua tu acha nipige tu nyingi bila kutaka kujua ngapi. Na kuna zingine tunaitaga muqayyad ambazo ni idadi maalum imepangwa na sheria. Baada ya sala subhanallah mara ngapi? 33. Hautasema napiga karanti. Juu sheria imesema 33 33. Lakini sasa utaamua mwenyewe muda wote kwamba sio sala. Hii nataka tu nimsabihi Mungu niseme subhanallah, napiga 1000. Hakuna problem. Kwa hiyo najuzu.
Na swali la pili umesema ambaye ameweka nia kuchinja haruhusiwi kutoa nywele sehemu yoyote katika kiwiliwili.
Naam. Naam.
Si wengine tuna matatizo unapotana ndevu, wakati mwingine ukiangalia kwenye shano unakuta zimetoka na kuacha.
Zinatoka. Wewe hujatoa.
Sijatoa.
Kutoa maana yake kusudia kuparua, kushevu. Lakini hiyo Mungu hata kuhesabu. Usikati kucha wala usiparui wala usinyoi wala usifanye nini mpaka utoke kwenye uwanja wa laiti. Naomba wadogo zangu vinyozi wanisamee, maana klipu zangu wanazifuata sana. Wanisamee kabisa. Kwenye dini lazima tuwe wa kweli. Kwamba shekhe, maneno umeyasema sana, umeshabituma hata ma YouTube, ndio maana wateja wengine hawaji. Jamani, watusamee, ukweli utabaki kuwa ukweli. Na kuombeni kwa ajili ya Allah mkasheviwe baada ya kuchinja, kama alivyosema Mtume, hata yudhahia. Yani unatoka kwenye uwanja wa laidi, unawahi nyumbani unachinja. Ukishamaliza nenda kasheviwe, ili baadaye upitie pamba zako sasa huko vizuri insha Allah. Naam.
Naam Sheikh, kuna nukta ambayo uligusia kuhusu Waturuki.
Kuhusu?
Kuhusu Waturuki.
Naam.
Ukawa umesema kwamba wale si wenzetu.
Naam.
Napenda tufafanulie kidogo tu kuhusu hao watu.
Nikufafanulie nini tena? Utakuletea fitna wewe. Wale sio wenzetu, wale sio wenzetu. Wale sio wenzetu. Itikadi yao na sisi kuna tofauti. Na ndio maana ukawachunguza hata kunako mwenendo wao. Wao wananyoa ndevu, wanaacha nywele. Sio kama ushachunguza hicho kitu. Wao wananyoaga ndevu alafu wanaacha nywele. Wao kulipa sala sio wajibu. Wanakuambia wewe unaweza kumlipa Mungu. Yaani sala ikikupita tayari. Sema Mungu atadelibere. Wao ibada yao kubwa wanaipa kipaumbele ni ibada ya kuchinja. Ndio nchi ya kwanza duniani inaongoza kwa kuchinja Uturuki. Ibada ya kuchinja wanaipa kipaumbele sana. Kurbani sana kuliko hata hija. Unaweza kutana kuna mtu ni tajiri Uturuki, ni bosi, ana miaka hata zaidi ya 50. Na kila miaka anachinja anachinja, lakini hajaenda kuhija. Lakini ya kuchinja wanaipa kipaumbele. Alafu mbaya zaidi haujaona wanavyosali. Mimi nimetumika nao. Na wao ndio wamejengea kituo kile cha mayatima. Haujaona wanavyosali. Hakuna kijana hata mmoja hapa amesoma Uturuki. Kaka, sala rakaa 4. Rakaa 4. Dakika 2 imekwisha. Yaani at-tumaanina laisa ruknu min arkani swala indahum. Utulivu sio nguzo katika nguzo za sala kwao. Hata hutuba ya Ijumaa wenyewe dakika zao 3 5. 3 5 wanamaliza wanakwenda. Sio wenzako. Sio wenzako. Lakini nyama tutakula. Kwa sababu nyama hazina uharamu wote. Nyama tutakula. Nadhani tumetosheka nayo inshallah. Jamani, muda umeenea. Mtauliza kesho. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah.
اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك.
آمين.
ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.